Bustani ya Amani, bustani ya amani.
Ai, bandugu yangu.
Ema, nini Zamiri?
Ai, mkono yangu, bandugu yangu, najikata na kisu nilikuwa ninanoa hapa.
Yeye.
Wana damu inatoka mingi bandugu.
Damu acha,
Pole sana bwana.
Yo.
usisogelee na luma sana.
Yo.
Lakini kule.
Pole sana rafiki yangu Zamiri. Yo. Nipatia kwanza hii kisu inakurumiza. Yo Mungu wangu we. Pole rafiki yangu di.
Mama, mama.
Japo ulikuwa unataka kunisaidia kukata kwa hizi mabroshete.
Maumivu bantu.
Solution.
Shida gani huku?
Mimi najikata na hii kisu pale nilikuwa nanoa kwa lijiwe.
Pole sana.
Ndio bahati mbaya ikapiga swate na nikata kwa hii mkono wa kushoto. Ai, acha usiku sasa acha usiku.
Yo.
Muchoma, kimbia ulete kale kabwate kadao.
Iko naluma sana.
Tutunze kwanza hii kilonda na tuzuie hii damu kuvuya.
Nalumia.
Mchunga kwanza kidogo. Mchoma chunga kwanza. Bakia vile gisi huko. Na bakia na ile kisu mkono.
Nibaki. Niko mbio.
Hapana tingizika, bakia na ile kisu mkono tu.
Nalumia
Mupende, mupende. Mafoto za nini hizi mupende?
Wow! Hapa ni sawa.
Sawa.
Bon, mchoma unaweza enda sasa.
Lakini mpenda, bwana uko unafanya vitu gani?
Eh?
Ndio uko nikamata mafoto hivi na mchoma. Isa gani hiyo? Unaona hivi damu iko navuya mingi sana ndugu yangu. Bwana mnisaidie kwa damu inavuya mingi, nisaidie.
Yo, iko sa nyamu ye valeur ya hii photo.
Mm.
Hii picha zenye Zamiri kwa vuya kwa damu na mchoma pembeni yake tena iko na kisu mkono. Mimi nabaibia siri. Hii ni maisha mzuri sana. Yenye itakuwa sasa ni étranger na lumiza Zamiri mzalio wa huku. Ha, niko ne poste sasa hivi.
Ema? Munisikilie huu bandu?
Antuka, hii photo hii, antuka itachanganisha watu kumitandao. Na pale pale mimi nakwambia maakibata komante.
We mupenda we, antuka mupenda usipime atafanya vile rafiki yangu.
Oh.
Pardon kabisa.
Munisikie. Kui kuposte hii photo. Mimi nabambia mudakika kidogo ndapata mamilioni za watu wenye batakuwa balishaiona.
Eh?
Na kisha pale bandugu yangu na bazaliwa huku batelewa kama ni ba étranger ndio biko chanzo usalama mdogo mwa ile region. Na ile sasa ya ndio itashawishi bazaliwa huku kwetu kukimbiza ba étranger bote.
Mungu wangu, mupenda? Uko napanga kuposte foto unatunga.
Sasa
Eh? Unajua mzuri kama ni habari ya bongo ndio natatangaza.
acha vile.
Eh? Habari inaenda tu chonganisha batu na kuzala chuki zidi ya bageni. Nini amubenye mchomali kufanyizia lakini?
Oh, hapana mchoma na problème nami. Ha.
Sasa kisha nini?
Meka mimi nafanya hivi.
Mm.
Ni juu bazaliwa kwetu wajue kama na mimi nabaunga mkono.
Maraba weye.
Unajua masiku tanzio kwa yulu. Kupitia ma réseaux sociaux kitia tuka kitu kana staki ba étranger. Ya, mimi nakwambia pale pale tuna ma réaction za watu. Na badugu yangu pale batafurahi.
Ile njo natuma. Haupashi fanye ile mabetize master yangu.
Hamtajua mambo. Majua ya nini?
Mupenda, ushafikiri benye binaweza fikia mchoma na bengine ba étranger kisha poste le photo. Eh? Waone kama ile inaweza la ujeuri na kutia mchoma ba étranger na bengine bakaji ba moi région moins sécurité.
Ah bon?
Eh?
Na ni kweli ile. Kwanza mpenda, aujue mzuri kama yuko atafuta fanya biko kinyume na sheria
Oui.
Eh?
na vinazibiwa vikali na sheria.
Sana kabisa, sai sai. Nipatie ile telefone yako nifute zile mafoto zote. Na kama utaki, ndaita polisi.
Katika bustani ya amani, wote tuna thamani.